Kwa hiyo pamoja na ile la kuchelewa upelelezi, bado ongezeko la watu katika nchi ni sehemu kubwa iliyochangia magereza yetu kujaa. Hilo ni vizuri na kwenyewe wananchi wakalifahamu vizuri. Lakini aina ya utendaji makosa na yenyewe imechangia utandawazi. Leo utamkuta mtu anafanya makosa Mtwara anakimbilia Singida kuja kumkamata huku kumpeleka kule na kwenye shida zake. Utendaji wake na kwenyewe watu wamekuwa wajanja, wanatenda kwa njia ambazo wanazifahamu kiasi kwamba hata upelelezaji wake unahitaji mbinu fulani. Lakini humo gerezani kuna maeneo tumekuta wazee wa miaka zaidi ya 70 kwenda mbele ambao wana makosa. Lakini kuwa mzee peke yake si kigezo cha kufanya wewe ufutiwe kesi. Ni kigezo ambacho tungetegemea sasa unapokuwa mtu mzima angalau jitahidi kutumia busara zaidi uhakikishe kwamba watoto wadogo waweze kujifunza kutoka kwako. Lakini kuna wengine tumewakuta humo ndani. Sasa unaanza kuweka kwenye mizania katika maslahi ya taifa. Inatusaidia nini kama taifa? Huyu mzee wa miaka 80, miaka 90 anatembea kimkongojo, kuendelea kumweka humo ndani na kesi ambayo si kubwa sana. Wamegombana, mtu amepigana, amekunywa gongo akamsokoto kamoja, namwambia sasa mzee, hebu ukaondoke ukajifunze. Kuna baadhi ambao nimewafutia kesi na kuna watoto nimewafutia kesi. Kuna wengine wameiba kuku, wameiba nguo kidogo tu, lakini kwa kuangalia msongamano na vitu vingine, na wenyewe tumesema hebu tuwasamehe, tuwafutie kesi, waende wajifunze. Na wale ambao walikuwa ni waathirika wa hayo makosa, basi waone tu kwamba kwa muda ambao watu hao wamekaa miezi 3, miezi 4 kule gerezani, kama ni kujifunza amejifunza. Kuna wengine ambao wamegombana ndugu kwa ndugu au mpenzi na mpenzi wake, wamekaa vizuri kwenye mapenzi yao, wamefika hatua wamegombana, bwana kakimbilia polisi au bibi kakimbilia polisi. Tuwaombe haya mengine muyamalize huko katika taratibu zenu. Kutokana na hayo, leo Butimba nimewafutia watu kesi kama 75 kwa Butimba peke yake, ikiwemo kesi ya hujumu uchumi namba 1 ya mwaka 2019. Nimefuta kesi hiyo ni kwa maslahi ya taifa. Hii kesi ilikuwa inahusiana na wale askari waliokuwa wanahusiana na dhahabu iliyokamatwa huko Geita. Na wapo watu wawili, kuna kesi nyingine ambayo inahusiana na dhahabu iliyokamatwa Kenya. Baadhi yao wawili nitawafutia kwa sababu nimechambua baadhi ya vitu, nimekuwa na muda wote nafuatilia kilichopo. Lakini hiyo kesi nyingine watabakia baadhi hiyo ya dhahabu ambayo bado haijakamilika. Kwa hiyo kwa Mwanza peke yake nimefuta kesi 70, Shinyanga kesi 25, Kahama 43, Bariadi 100, Mugumu 52, Bunda 24 na Tarime 26. Zote hizi nilikuwa naenda na balance, naangalia aina ya makosa. Kama ni kosa ambalo halijapoteza uhai wa mtu, wakati mwingine unaamua unalisamehe. Kuna wazee wawili wa miaka kama 70 wamekuja pale, mwingine ni mgonjwa anatumia mpira kujisaidia, naweza hata kutembea wanabeba. Ndio wale uliokuwa wanasema vilema, sio vilema, ni wagonjwa. Wapo kama wanne hivi. Wale nimelazimika niwafutie kesi kwa sababu kwa maslahi ya nchi hatuwezi kuendelea kwa nao, watawapatia wenzao umle mahabusu mzigo tu wa kuwaogesha. Sasa na mwingine leo mwanamke, wakati tuko pale alikuwa amelazwa Bugando, nimeona vile vyeti vyake ameparalyze. Hata tusaidia tukiendelea naye mule ndani, hawezi hata kuongea. Hiyo kesi tutaendeshaje?
Ndugu zao waje wachukue waendelee kuwauguza huko nyumbani, na kama kuna mambo ya kuongea na ndugu zao kuwasaidia wasaidie.
Historia haijawahi kutokea katika gereza lolote lile la Tanzania ambapo ndani ya masaa 24 anakuja rais, anakuja waziri, anakuja mkuu wa magereza, anakuja DPP. Na hatukupanga kwamba twende kwa pamoja. Imetokea tu. Na bahati nzuri imetokea sisi tukiwa ndio tunahitimisha ziara ya mikoa minne. Kwa hiyo ni swala ambalo kweli mara nyingi katika masuala mbalimbali mpaka mheshimiwa analiumbua, alafu watendaji ndio tunakimbia kimbia kufanya hivyo. Lakini kwa upande wetu sisi tumeona hii ni kama neema, kama baraka. Kile tulichokuwa tunafanya kimepewa baraka.